Watu wanasema kwamba Gigy anamuonea wivu sana Nandy, kwa ndio maana anakuwa mara nyingi huwa anasema kwamba mimi simjui msanii gani na nini.
Ukiongelea sasa, mbona Bongo mtakuwa mna hasira? Mtu akiongelewa na nini ana roho mbaya, asipoongelea anamuonea hivyo. Mimi simjui. Sasa wewe unamjua?
Yaani umjui
Ni msanii mkubwa Bongo Nandy ujue.
Wewe unamjua wewe? Wewe sasa kwako, mimi msanii mkubwa kwangu Gigy Money, Diamond Platnumz, Lady Jaydee huko legend. Unacheza na Jide wewe, asimjua Jide wewe ndo atakuwa haijui na kuambia siri yangu kwako wewe unaongelea utopolo eh.
huogopi kwamba akiandaa show hata kualika tena?
Gigy,
Oya, waniacha niondoke.
Ana show unajua.
Nandy Festival
Wewe mimi ndo msanii ambaye
Nandy Festival hiyo.
inakuja.
oya mimi ndo msanii ambaye sijatoa nyimbo mwaka mzima, naishi Masaki. Mwaka mzima no video no audio na naishi Masaki. Kwamba muziki unipelekeshi au unihenyeshi na maisha yangu naweza kupiga hela bila chochote. Yaani nina mishe zangu na michongo yangu fulani hivi. Yaani mimi mpopo fulani nilochangamka Nigeria fulani hivi. Yaani na mishe zangu bro, huo muziki paka nikakate uno ni nani sangulo sangu mimi usiwezi. Yaani mambo kukoleti viingilio sijui pilipili washa ipo humo. Ah, mimi siyawezi baby. Eti teta na leo show. Hii mimi nilimsaidia, mimi sijalipwa.
Gigi Mane.
Gigy, by the way hapa juzi kati tumeona pia Nai Official ametoa nyimbo mpya.
Eh bwana, vizuri.
Ile trap unalizungumziaje ile trap?
Nilizungumza sijaisikia ila nimesikia kama unavyoniambia kwamba kuna nyimbo imetoka. Hivi ni nani umesema?
Nai Official mnyama mkali.
Nayo vyo nani?
Umjui na yeye? Mshikaji wako way back.
Na nani?
Mnyama kama mnyama mkali.
Wanyama wako mbugani huku wote maswala tu, wewe mnyama gani? Mimi sijui chochote. Nye inaimbwaje? Mniimbe inaitwaje au?
Eh?
Inaitwaje? Kaimba na nani?
Ile nyimbo inaitwa Size Yao.
Yaani size yake mimi au mimi kama nyimbo inaitwaje?
Yeye ndo anasema king of trap sasa hivi Tanzania.
Yeye ndo king. Anaweza akawa king.
I mean queen of trap.
Yaani kweli king yule. Wewe muone pangi kubwa. Mimi sielewi.
Ile ngoma hujaisikia kweli?
Eh?
Haujamfollow yeye Nai Official?
Tumesema mtu kaimba nyimbo inaitwaje? Sio size yetu.
Sio Size Yao.
Size yangu mimi nitasikiza nyimbo ambazo size yangu. Ninapopenda vitu size yangu vipotable, magoma yanayochezeka. Yaani sisikize Rotate ya Diamond au nisikize ngoma alotoa Rayvanny au nisikize ngoma alotoa Mario. Au nisikize nini?
Maana ile nyimbo tumeisikiliza tukasema kwamba ana sound kama Gigy Money, akasema who is Gigy Money?
Umekosea namba. Anasound kama mimi. Ili bezi, ili hapa ili.
Kwenye ile trap yake ana sound kama wewe.
Mimi ni Gigy Money, mimi ni Gigi Hani.
Gigy nani?
Danga danga nisema maisha, wache wadange da.
Yaani unamaanisha kwamba ushatoka na Moni?
Moni. He? We Moni mimi nikitoka naye kwanza alivyo Samboi na kile kidoti na mposti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yule mwanangu tu. Sema ingetokea gani nikijizima data. Baridi ila mimi mwanangu nani Saboy. Shemeji bana shemeji wewe. Sasa mtu sasa ananiambia mambo ya Jux. Vanessa jamani nataka mimi sipendi kuongea na mwazafu kuuliza maswali wanaume bovu wabaya. Mwanza waache. Tadili nao private. Private.
Gigi bana anavaa chupi ambassador. Unalipwa shilingi ngapi?
For one picture they just give me 4 million.
4 million.
Yeah, kwa sababu kuvaa chupi kwa msichana kibongo.
One picture.
Mimi napitia riski nyingi. Unajua nimejisajili BASATA, ni BASATA wanaelewa hicho kitu nakifanya. Ndio maana wakaniambia nijisajili kwa sababu kama mtu unaingiza hela inabidi ulipe ushuru. Unajua mimi nalipa kodi kabisa kama mfanyabiashara wengine. Kwa hiyo yeah, 4M per picture, man. Is it worth it? Or you think it's little? Oh no, is it little?
Labda bongo hawajaelewa.
I'm not worth it?
Yaani picha moja milioni 4.
Yo, wewe tabia mbaya.
Ina maana kama tukiziona picha 10
Demu wako mwenyewe ukimwambia hivi unamruhusu. Unaambia kapige mama, ingewezekana wakuvua na nguo.
Hivi Gigy, kwa wiki unatoka mara ngapi? Kwa sababu unaonekana ni mtu fulani wa bata sana ni.
Daily baba, hapa yenyewe nimetoka kuamka, si ndo naenda kulala nisielewi.
Mara Mason yako kidimbwi wewe upo.
Hela, huwezi kuwa unatoka tu, unaenda kutoka unaangalia taa, unaenda kuangalia vifuniko. Au unaenda kutoka unatoka kwenye bia moja mpaka inanuka mdomo, bia inachacha kwenye mdomo. Unajua mdomo ni kitu ambacho kina acid. Ukiwa unaweka bia unashusha unashusha. Bia yenyewe pale inaweza kaanza kutoka uvunde vunde. You need to pop bottle, you need to pop champagne, Hennessy, vitu vya baby. So unakuwa na bia. Mwanaume unakuta mwanaume kavaa nguo za vunja bei, nguo za vitu gani vinawaka huko, nguo za jodi jodi mtu shine labda kali. Bibi hiyo bia yake haishuki, ya Ines yani mabusu.
Watu wanadai kwamba Gigy kutokana na umaarufu wake anajishushia brand yake kwa sababu akifika sehemu za bata lazima aanze kutrek. Yaani akipanda juu ya meza lazima.
Yaani wewe ngwambie, mimi ni bora niende pale, unasema Mason sijui element pale kidimbwi, nipande juu ya meza nitoe kibule kuliko kutoka hapa paka Geita ndo watu washajaa. Alafu umesha collect show yako 400,000 pasenti. Au ndoka hapa pale Geita Umekula hapo, umeshalipia machaa wako nauli. Hela unakuwa unawapofomia binadamu.
Yes, bana sema Gigi unawaka sana siku hizi. Da, bana hebu mzoom kwanza Gigi muangalie anavyo.
Mnataka kunilurudiva mambo ya huku mweusi na mnaoji uso kaeni na uso mako kunilurudiva kwanza chini kichuku kuchuka chini.
Unawaka siku hizi unatumia nini? Unawaka sana, unatumia nini siku hizi?
Tumie nini? Wicks. Lotion za watu natural. Mimi unajua kumbe nilikuwa mweupe hela tu nilikuwa sina. Yaani kumbe mimi rangi ninayo. Sema kutokuwa na hela, kutokuoga vizuri, yani unakosa muda wa kuoga, muda wa kulala, muda wa kula. Wewe ngozi inakuwaje nyeupe? Sasa naoga, kiamua tunaenda kukaa kwenye jacuzzi, IC kwenye gari, jikoni, nyumbani, chumbani, sebrani. Wewe mwenyewe unajua unapokaa kunidharau wewe. Sio mweupe, ungekuwa zelu zelu. Unacheza.
Sema na meno yanawaka meno.
Mambo ya surgery. Kwa hiyo lazima tuweke makalio. Yaani naikata meno.
Kama hii.
Umeona?
Oh, Gigi Money na trend kwa sababu Zari ameondoka Bongo.
Yaani ndo interview ndo ya kwanza na trend nini? Sikiza niwaambieni, mimi I'm not a Zari, I'm not a Rihanna, I'm just a Gigi Money. That's a specific person. Yani kama unalijua bwimbwi. Bwimbwi linatengenezwa na mchele, ila kulitengeneza lile bwimbwi mpaka ulipate uliweke sukari linoge. Ndo Gigi Money. Mimi ni bwimbwi adimu baby. So pepeta utaweza kunitwanga twanga tu kanipata. Mimi na trend tangu Zari yupo, eh? Au mmesahau maiki zilijaa tena hizi ndogo juzi tu.
Watu wenye trendi zao mjini, baada ya Zari kutoa bongo tu shughuli ikawa imeisha. Gigi Money chali.
Mimi hamna. Haiwezekani. Alafu mbona Zari kawaida sana. Unajua unabidi kutrend nako muonekano. Mbona Zari ni mtu ambaye ana maisha yake. Mnapenda kutupambanisha hapa, mnatafuta ubaya sasa. Hapa na ubaya unapoanzaga naanza kulichomoa betri, naenda huko tena ubaya mnanitafuta mimi show tena za kumewashwa huko kwa Diamond ni nyimwe.
Sio baya.
Ah, Baba Tifa, Mazali mzuri yule, yani bonge la baby. Yani nakwambia yule Zari akitembea hivi nyama zake zile. Ai, mtoto wa ngamia anaogopa. Yani mwenzenu Zari wifi yangu, Zari Mama Tifa. Kuna show za Wasafi Festival, hebu niacheni mimi nitoe maneno yani kute mambo.
Gigi unaonekana ueleweki. Last time tulikwenda kwenye ushamba ulikuwa kwenye ushamba wewe.
Eh? Huo ni ushamba, huo ni. Huo ni ushamba. Na huo ni kuniuliza mimi kama nilikuwa kwenye ushamba sijui WC, huo ni ushamba pia.
Watakupotezea.
Wewe mimi siko WCB, siko Konde Gang, siko yeah, Papire, siko kokote. Siko Kili Award, yani siko kokote, hata BSS sipo. Mimi nipo tu Gigi Money, Gigi Maela, najikubali nimemaliza. Yaani naishi maisha yangu, hao watu wana matatizo yao. Makiela, tena Flow linaingiza hela. Wewe ujifanye unajibezi bezi upande huu unapata nini? Na kama linatawa dola 2500. Uchawa ndo maisha ya mjini.
Kutoka kwenye caption ya Gigi Money anakuambia anajikuta mchepuko wa Diamond Platnumz. Kwa sababu Gigi Money ni mchepuko, amerithi kiti cha Zari baada ya kuondoka.
Hapana, unajua kujikuta mchepuko, unajua kuna kitu kinapendwa kama side chick, yani mke wa mchepuko wa mtu. Stress, mawazo. Yaani mtu atakakaa na mke wake, mmegombana na side chick, yani anatamani muombe mshauri mkewe. Yaani hivi unajua mke wangu mwanamke ananichanganya. Yaani side chick anamata wewe. Kwa hiyo ukishajihisi wewe ni side chick wa mtu, kwamba kuna stress umeiondoa sasa ndo umebaki mama mwenye nyumba. Yaani ile feeling nimeamka na hiyo vibe, yani kwamba mchepuko fulani na hivi Zari kaondoka, unajua na mchepuko nimewini goma langu. Yani it's just a feeling, lakini in a normal way michepuko ina mata, ina taradadi. Yani mimi mwenye mchepuko wa mtu saizi mnanichanganya. Na boyfriend, yani nasahau mafaili mengi. Ui, mama we kaka.
E bana, kwa kilichowashangaza Watanzania.